Akizungumza na vijana kuhusu suala la kuhimiza amani na utulivu uliopo nchini katika semina ya siku moja iliyofanyika katika kituo cha elimu mbadala Raha Leo, Katibu wa Mufti Sheikh Fazil Suleiman Soraga amesema ni vyema jamii hasa vijana kuwa makini katika kuhakikisha amani na kuwepo siku zote na kuacha tabia ya kushawishiwa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi hii. Amesema vijana wengi wamekuwa wakitumiwa katika kufanya vurugu, jambo ambalo litawatia hatiani, na kuwataka vijana kuiga mifano ya nchi nyingine ambazo zimepoteza sifa ya kuwa na uhuru na amani.
Lengo letu ni kuhimiza amani na utulivu, na tunayo haki vile vile kama ni watu wa dini kuhimiza utulivu na amani nchini. Na kwa kuwa sasa kuna uchaguzi wa marudio, tuna haki ya kuhimiza vile vile watu washiriki, wale watakaoshiriki na wale wasioshiriki wabakie kutoshiriki kwa amani na utulivu. Pasiwepo na nafasi ya wale wasioshiriki kuja kuwabughudhi wale ambao watashiriki.
Akiwasilisha mada wajibu wa kutunza amani, Sheikh Thabit Normal Jongo amefahamisha kuwa wajibu wa kutunza amani ni wa kila mtu, hivyo amewataka wananchi kutokubali kuadaiwa na vitu vitakavyosababisha watu kuishi kwa wasiwasi. Washiriki wa semina hiyo wameiomba serikali kuhakikisha amani inaendelea kuwepo na kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote watakaohusika na kuvuruga amani ya nchi. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.